Bilinganya zinasaidia tatizo la kukosa usingizi. Matatizo ya vidonda vya tumbo, kukosa usingizi na majipu yanawapata watu wengi katika zama hizi. Tunaona jamii nyingi watu wanatumia muda mwingi kutafuta matibabu ya maradhi mbalimbali baada ya kufanya kazi za kujiongezea kipato. Hilo unaweza kulibaini iwapo utapata fursa ya kutembea katika hospitali, vituo vya afya ama zahanati zetu majira ya asubuhi, huku utakumbana na msongamano wa wagonjwa. Bilinganya tunaweza kusema ni kiungo pale tunapozichanganya na nyama ili kuongeza ladha nzuri. Pia ni mboga tunazozipika wenyewe na kula kama mboga pamoja na ugali ama wali. Mboga na kiungo hiki unaweza si tu kuchanganya na nyama, bali hata vyakula vingine tunavyokula kila siku na familia zetu. Hata hivyo, mboga hii ina maajabu kwani inasaidia kuponyesha vidonda vya tumbo na majipu. Pia inaweza kuponya tatizo la chunjua. Bilinganya ukiipika kama mboga na kuila inatibu vidonda vya tumbo na husaidia kupata usingizi hususan kwa anayekabiliana na tatizo la kukosa. Wenye tatizo la kukosa usingizi watumie bilinganya mara nyingi wawezavyo. Dawa nyingine ya bilinganya ni kusaidia ufanisi wa chakula na matumizi mengine mazuri ya afya. Matumizi ya mboga hii pia yanamsaidia mlaji kuharakisha kupona magonjwa mbalimbali yanayomsumbua, kumletea afya nzuri katika mwili. Pia ukiponda bilinganya na kubandika juu ya jipu linapona. Juisi ya bilinganya ukinywa inasaidia kuondoa sumu mwilini kwa njia ya mkojo. Mizizi ya bilinganya ikichemshwa inatibu pia. Najua utakuwa umejifunza kwa kina kupitia hapa Mandai TV, na tunaendelea kujua na kupata elimu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Kiawike, endelea kujifunza na kupata elimu kwa kina zaidi.